Awamu hii ya pili inajumuisha pia mikopo ya stashahada yaani diploma kwa wanafunzi wapatao 2157 yenye thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 5.6. Wanafunzi wengine 45 ni wa shahada ya uzamili waliopangiwa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 205.6 na wanufaika 16 wa shahada ya uzamivu waliopangiwa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 215.6. Kuhusu kutangazwa kwa orodha ya tatu, HESLB inaendelea kupokea taarifa za udahili kuwezesha kupanga mikopo na kutangaza awamu ya tatu ya orodha ya wanafunzi waliopangiwa mikopo kwa mwaka 2024/2025 itakayotangazwa siku chache zijazo, ili kuwawezesha wanafunzi waliopangiwa mikopo kuendelea na taratibu za kujisajili katika vyuo walikodahiliwa.